Vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya wamejitokeza katika kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu maandamano mabaya ya waliofariki mwaka jana kufuatia kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 pale nchini Kenya. Mjini Nairobi, vijana wamejitokeza katika barabara ya Moi Avenue wakiwa wamebeba bendera za taifa, huku mjini Mombasa hali kama hiyo imeshuhudiwa pia. Vijana wameonekana wamebeba bendera za taifa la Kenya, firimbi, makaratasi na mabango yenye picha za waliofariki. Lakini kwa video unaitazama hapo, mtazamaji wa MONN TV Online, ni video ambayo inaonyesha wasanii wawili kutoka hapo hapo nchini Kenya, ARROW BWOY pamoja na KHALIGRAPH JONES, Papa Jones, ambao pia wameandamana katika maandamano haya na mwisho wa siku wakaishia kupigwa mabomu ya kuwatawanishwa wasanii hao, lakini pia na mashabiki ambao walikuwa wa mazingira hao. Si hao tu wasanii ambao wameweza kufika katika maandamano hayo, bali kuna watu mashuhuri pia na watu maarufu wameweza kuandamana katika maandamano hayo, na wote wameweza kupigwa mabomu sana na askari ili kuweza kuwatawanisha waweze kuacha hayo maandamano. Aidha, wakati maandamano hayo yakiendelea, idadi kubwa ya polisi imeshuhudiwa jijini Nairobi na maeneo mengine ya nchi siku ya Jumatano, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba pamoja na maafisa wakuu wa usalama waliwasili Harambee House majira ya saa 5:30 za asubuhi kufuatilia hali hiyo. Naomba nikupe wasaa mzuri wa kutazama hapa mbele hii video fupi ikimuonesha msanii KHALIGRAPH JONES pamoja na ARROW BWOY tangu wanaanza kuingia katika barabara kuanza kuandamana, lakini baadaye kuanza kuzuiliwa na maaskari na kupelekea kupigwa mabomu.
Hakuna pa tunaenda, tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa.
Arrow tuko naye, usijali. Arrow tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hatuko hapa kufight na nyinyi. Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Arrow tuko naye, tuko naye.
Yes, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kutokea nchini Kenya mpaka sasa hivi, na kwa sababu kuna taarifa pia nimeweza kupandishia kabla ya hii hapa video ikimuonesha Eric Omondi, huyu ni mchekeshaji kutoka pale nchini Kenya, naye pia amezungumzia kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea zaidi pale nchini Kenya. Mwisho, asante zaidi kwa kuendelea kuichagua MONN TV Online kuwa sehemu pekee ambayo inakupatia taarifa mbalimbali za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Moni himself, asante zaidi kwa kusubscribe my YouTube channel na kuwa sehemu ya familia ya MONN TV Online.